Sasa leo nimetembelea mtaa mmoja unaitwa Märsta. Ndio tuko tunaenda kuzurura. Tunazurura mtaa kama hivyo mnavyoona. Pameanza kuwa green eh? Kwa sababu ya naniliu kipindi cha winter na spring kidogo na hiyo hivi tunaitaga nini? Tunaitaga fall ile.
Yeah.
Yeah, fall. Au nini ile hivi na autumn, si?
Yeah.
Yes, autumn ndo inakuwaga pia ndo panakuwa hapako green sana, majani yanaanza kuwa njano kwa sababu yanakuwa jitengenezea chakula chake. So leo tu tunaenda kutembea huku, tuko wapi? Niko na marafiki zangu.
Yo!
Huku ndo tunatokea huko mtaani. Huku miti mingi, yani asilimia kama 70 hivi ya nchi za Ulaya, amini kwa Sweden, not kwa nchi za Ulaya, kwa Sweden asilimia 74 nafikiri au 71 according to data zao wana miti ya kutengeneza wenyewe, yani sio kwamba ni sio nini tunaita nini, ni miti ambayo man made, imetengenezwa tu na mtu na wanadamu kwamba wametengeneza wao. Kwa kila mahali au sehemu nyingi utakuta miti kama hivi. Unakuta labda nyumba wakati mwingine kama hii miti ndio inakuwa kuwa labda, au wakati mwingine nyumba iko katikati ya unaona kama ni katikati ya msitu, lakini ni miti ambayo unakuta imepandwa. Hapa wanacheza mpira watu. Na pia kitu kingine ambacho kinakuwa kiko huku ni ile kwamba kila kuna hizi nini tunaita sehemu za tuseme recreation, ambao sehemu recreation labda sio nisemeje, tuziiteje, kwamba unakuta kuna sehemu ya kucheza mpira, yani kila neighborhood ambao mko, kila mtaa ambao mpo watu wanakuwa wanacheza mpira, kuna sehemu ya kupeleka watoto labda wakabembee, si kuna yani kunakuwa kuna hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana hapo naona kama hapo kuna watoto na huku pia ndio kuna hiyo ya nani wanacheza mpira. Kwa kuna hizo nani sehemu nyingi sana. Na
Tunaenda to outdoor gym.
Ya, unakuwa kuna outdoor gym pia, ndo hapo tunataka tukaonyeshe. Kwa kunakuwa kuna nini? Man, you're not supposed to be in the camera, okay? Huyu ni mtoto wa dadangu mmoja. Kwa sasa na yeye hataki kuwa kwenye kamera kwa sababu umri bado hujafika wa wewe consent kuwa kwenye kamera. Niliwaambia kwenye video moja kwamba mtoto au sio mtoto tu pia, lakini kwamba mtu anatakiwa ku consent kuwa kwenye kamera kwa sababu si sawa. Si ni hivyo rafiki yangu? Kwa hiyo yani huku hizi ni nani ni tunaita ni data protection policies nafikiri ambazo zipo zinakuwaga zinafanyika zipo, lakini nchi zote tu wanafanya isipokuwa tu huku wenyewe wanazitilia maanani sana. Yani wao wanaweziwekea serious mno kuliko sisi ambavyo tunakuwa tu tunaweza wewe ukampiga picha na mtu na ukaonekana mtu yule mtu akaonekana na hata hajakubaliana na wewe lakini anaonekana. Kwa hiyo sasa huku sasa wenyewe ndo wanaziwekeaga serious zaidi. Kwa hiyo ndo huku ni mtaa mwingine huu. Na hapa na najaribu pia nitakuwa naenda live, lakini kwa sasa hivi sijaweza kwenda live, bado YouTube hawajaniruhusu kwa sababu nafikiri nimefikisha hao watu requirement zote ambazo natakiwa kuwepo nazo nimefikisha, lakini sasa nashangaa sijui kwa nini niko najaribu kuwa contact hawajaniruhusu. Kwa ndo kuna hivyo hapo, pia kuna hiyo hapa ni kwa watoto.
So Is the outdoor gym.
Kwa watoto. Ehe, hiyo ndo outdoor gym. Twende tufike hapo kwa kweli watu waone. Outdoor gym nakumbuka nikiwa Gothenburg kulikuwa ile mkiwa outdoor gym na kwa mnaenda watu wamekimbia, kuna sehemu wanaenda wanakuwa kama wanapasha hapo wanapumzikia, lakini pia
Kuna hizi chumba za workout.
Yeah. Yes. Wow. Kwa sasa ndio wapendwa, ndo kama hivyo. Ni wewe tu mwenyewe ushindwe kuna nilio kufanya mazoezi, na ndio maana huku watu hawanenepeanagi sana.
Lazima ulipe gym. So, like Watu.
Sio lazima.
Wanapenda kuwork out nje kwa jua.
Sama sasa, yes. Na ni kwa sababu hamna baridi kali. Kwa hiyo ni kwa tunakuja kufanya kazi outdoor gym, unakuwa unaweza ukashangaa una plan yako labda ya kwenda gym, unalipia kwa kipindi hicho cha nani leo.
Yeah. Yeah. Karibia kuonyesha chuma za gym.
Kuja nikaribia hapa. Kwa hiyo hizi sasa ndo vyuma vya gym na unafika mwenyewe sasa ndo labda unahitaji kwamba unafika unafanya mazoezi hapa. Watu wa gym ambao wanaenda gym wanafanya wanajua. Kuna hii hapa na hapa pako vizuri.
Unajua hii ya gym?
Ya hii pia ile nini baiskeli.
Hiyo eh.
Sasa si ndo niwe nakuja tu hapa, niache tu kulipia.
Baiskeli. Eh.
Sababu kulipia ni expensive.
Yeah. Hizo baiskeli. Mtoto wangu.
Na hii kwa naona sasa kama hivyo
Kuna hizi.
na hivi unafanya mwenyewe mazoezi. Hii hapa ni ya nini, Faith? Hii itakuwa inajulikana tu mwisho wa siku mtajua kompani sio kitu gani gani.
Hii ni kuweka speaker.
Nej, du lägger din telefon in, sen du bara snurrar runt den.
Ah, unaweka speaker na telefoni yako icharge pia.
Ah, unaweka hii hapa, unaweka
Nej, det är inte charge.
Inafanya nini?
kufanya nini mano?
Det är som spika.
Speaker.
Du bara ser på musik.
Oh, ukitaka ku work out with music.
Ndio unaweka hapa.
Kujiburudisha eh.
Sasa si watasikia watu wote kule au?
Unaweka hapo. Sasa ukiweka hapa, hii kitu imewekwa juu I think ndio ku project sound. Ona Jonathan, like what?
Sikel Jonathan.
Mko huko mnaniweka huko.
Kwa sasa hapa ndo amesema unaweka mziki, si unafanya nini hapo wenyewe wanajua. Hii nyingine hii hapa. Haya, nafikiri picha inajielezea. Kwa ndo vitu kama hivi. Lakini kuna hii hapa pia. Kama nilivyoambia nataka tu ni simu. Kondo outdoor gym iko hivi namna hii kwa kweli. Kondo hivyo kule pia unaona watu wale pale, siwezi kwa sababu sura hazionekani, kwa nafikiri si sawa tu. Kwa kuna hapa pia hiyo ni si ndio tunaita pings. Hii kuna kimchezo fulani inaitwa pings, watu wanachezaga hapa. So kiufupi tu hivi ndo outdoor gym inaonekana ya Sweden. Hivi kama mnavyoona tu kama pale. Kwa kipindi hiki cha summer ndo watu wengi sana wanafanya kwa sababu hakuna baridi. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuna neleo. Mtu kuna neleo kufanya mazoezi kwa sababu hakuna baridi. Kwa hiyo watu wengine nafikiri watu wanakuwaga wanalipia kipindi hiki cha wanalipia kipindi cha baridi ndio watakuwa wanafanyia indoors gyms, kama gym ambazo sisi tuko nazo kwamba tuna majengo ya gym kama ni naniliu hivyo, alafu akishamaliza ikifika kipindi ambacho sio baridi linapungua pungua. Lakini pia wengine wagumu wanakuga na nguo zao wanavaa kipindi cha winter na wanatufanyia mazoezi hivyo hivyo kama ilivyo hapo. So nafikiri tunaweza tukaishia hapa. Labda sijajua kama ningekuwa niko live tungeweza kuna nini zaidi, lakini nafikiri tuishie tu hapa.
Sasa tunaachia hapo kwa
Tuachie hapo kwa leo jamani. Asanteni, muendelee kunisupport, asanteni kwa kunisupport. Na mimi sihitaji hata hela kutoka kwenu. Una like, una share, lakini pia una subscribe. Hapo kwenye kusubscribe kuna hicho kialama cha kengele hapo. Unakibonyeza au kuna neno limeandikwa subscribe hapo. Unabonyeza. Ukishakapokiliki tu video yangu utakuwa unaona. Kwa una share, lakini pia unavyo like ndo video inakuwa recommended kwa watu wengi, na pia ndo inapatikana kuonekana na watu wengi. Kama hivyo nilivyowaambia, forest kama kawaida. Kwa helini, nawapenda.